Wengine tumeshanufaika na hiki chama ikiwemo mimi. Mimi umri huu nimetembelea gari yenye bendera kwa kuitwa mstahiki meya Kinondoni na Ubungo. Kuna mtu hajawahi kupanda bodaboda hata ya serikali. Mimi nimetumia gari ya serikali miaka 5 na bendera. Trafiki nikipita kwenye foleni wananiambia pita usikae. Nimefaidi sijafaidi? Lakini si hivyo. Sisi wengine serikalini tumelipwa posho. Posho hizo tumesomesha watoto wetu, watoto wetu wamekula, hatukununua mchele kwenu wanachama. Lakini tulichaguliwa na mikutano mikuu ya kata ya Chadema, mikutano mikuu ya majimbo ya Chadema, tukipata tunakula na watoto wetu. Kwa hiyo njia pekee kwa mtu mwenye fadhila ambaye ameonja matunda ya chama hiki ni kikulinda ili watu wengine nyuma wale. Ili mimi nimemaliza udiwani, wao uchaguliwa udiwani ule kama mimi. Lakini ubinafsi wa watu waliokula kidogo na waliofaidi kupitia chama hiki, wakishamaliza wakabaki na njaa miezi miwili tu, hawajui kama kuna wenzao miaka 33 ya upinzani wamekaa na njaa, wamevumilia. Wao miaka miwili na washinda, wanataka kutoboa mtumbwi tusisafiri kwa sababu ya njaa mwezi mmoja. Hawajui kuna mamilioni wanachadema hawajawahi kula senti ya serikali. Ndio maana tunasema tukilinde chama kwa wivu mkubwa, ili nyinyi wakina mama matumboni mwenu mna watoto wakikute wakifaidi. Humo matumboni mwa kina mama wa BAWACHA kuna madiwani, kuna wabunge, kuna mawaziri na huenda kuna marais wako humo. Leo tu kwa sababu mimi nilikuwa meya, nilikuwa mbunge, sikilindi chama hiki kwa sababu ya chuki yangu, niko tayari kukiua. Huo ni ubinafsi, sio ubinafsi?